Tunampenda Baha'u'llah kwa sababu ametuunganisha. Leo tunakula pamoja, tunafanya kazi pamoja kwa sababu yake. Tunaelewa mambo mengi mapya kwa sababu ya Baha'u'llah. Ametufundisha upendo wa Mungu na kuwa na upendo na umoja kati yetu. Hii ndiyo sababu sasa tunakula pamoja na kushirikiana. Mungu ametubariki.
Zie je, ken je alles. Gewoon.
Ik wel even deze op.
Ja.
Kila tunachokifanya kwa sasa kinahusiana na ufunuo wa Baha'u'llah. Kila tukiwa na mkusanyiko, tunapokuja pamoja, tunaposali, ni sawa na kuwa na jumuiya nzuri sana ambako kila mmoja amefahamiana na mwenzie na tumeunganika. Najua zaidi kuhusu majirani zangu, nawajua zaidi watoto wanaoishi hapa, vijana wanaoishi hapa, na yote haya yanatokana na mafundisho na ufunuo wa Baha'u'llah. Ndiyo, familia yangu imekua, imeongezeka maradufu.
Kile ambacho Baha'u'llah ametupa ni maana ya kuwa mtu wa asilia, na kwa kuwa hivyo tuna jukumu la kuchangia ulimwenguni kote kutokana na kile ambacho Mungu ametupa. Manabii wa mwisho au mitume wa Mungu ambao tumekuwa nao miongoni mwetu wameongelea kipindi cha mvua na kipindi cha kuchipua, na Baha'u'llah ni kipindi cha kuchipua.
Kuna simulizi inayofunguka. Simulizi ya maendeleo ya wanadamu kihistoria, ikichochewa na mafundisho ya mitume wa Mungu. Mitume wakiongoza jamii ya wanadamu kwenye hatua zake za ukuaji. Na sasa ni mapambazuko ya hatua ya ukomavu wake.
Mitume wa Mungu ni kama walimu wa wanadamu, wakileta ujumbe maalum. Ujumbe wao unaendana na uwezo wa binadamu kwa wakati huo.
Sasa ni wakati wa Baha'u'llah, mtume wa Mungu kwa siku ya leo.
Dhumuni la Baha'u'llah ni kuunganisha binadamu wote, kuunganisha pamoja tabaka zote, mbali na watu kutoka asili tofauti kuwa wamoja.
Mafundisho ya Baha'u'llah yanahamasisha mamilioni ya watu, yanabadilisha ujirani, vijiji na miji katika kila nchi ya dunia.
Baha'u'llah amekuja kubadilisha mwenendo mzima wa jamii ya wanadamu, kuleta mabadiliko ya nje na ya ndani kwenye hali za ulimwengu.
Mafundisho ya Baha'u'llah ni mapana katika kina chake, ya lazima katika asili yake. Msingi wake mkuu ni umoja wa binadamu katika nyanja zake zote kwa ajili ya maboresho katika mahusiano ya msingi yanayounganisha watu na mataifa, yakiwasaidia kushinda aina zote za chuki, kustawisha usawa wa wanawake na wanaume, kuwanyanyua waliotwezwa na kuleta haki ya kiuchumi. Mafundisho haya ya Baha'u'llah huashiria mwisho kwa utengano na ubaguzi. Huu ni wakati wa utambuzi kwamba watu wote ni familia moja.
Kwa ajili ya ujenzi wa ulimwengu ulioungana unaokumbatia utofauti wa watu wake. Ni kurasa mpya katika historia ya binadamu, ukurasa ulioanza miaka 200 iliyopita. Uajemi 1817. Ulimwengu umesinzia. Ni muda wa alfajiri katika siku ya kawaida ambapo mtoto asiye wa kawaida alizaliwa. Atakuja kujulikana kama Baha'u'llah. Utotoni mwake, Baha'u'llah aliishi maisha ya kimwanamfalme. Baba yake ni waziri mashuhuri serikalini na ukoo wake unaanzia kwenye ufalme mkubwa wa Uajemi.
Baha'u'llah alikuwa mtoto wa ajabu. Alikuwa amejaliwa sana kiakili. Tabia yake na mwenendo vilimstaajabisha yeyote aliyekutana naye. Watu wazima walijiuliza juu ya Baha'u'llah, inakuwaje huyu mtoto ana mwenendo na upeo mkubwa kuliko sisi? Majibu yake yalikuwa ya kina sana. Walistaajabu sana kuwa hakuwa ameenda shule yoyote. Uwezo wa akili yake na hali yake ya kiroho viliwapita wote.
Kadri Baha'u'llah alivyouendea ujana, aliapa mgongo maisha ya starehe na umashuhuri, na badala yake alijitoa mwenyewe kusaidia maskini na waliokandamizwa.
Baha'u'llah akiwa na miaka 22 ilimbidi kumrithi baba yake kwenye nafasi yake kama waziri serikalini, kama ilivyokuwa desturi kipindi hicho. Baha'u'llah alikataa wadhifa wa uwaziri, akipendelea kubakia raia wa kawaida. Siku hadi siku kulikuwa na watu wenye uhitaji. Alisaidia maskini. Asubuhi hadi usiku daima kulikuwa na wageni wakimjia. Hii ndiyo maana alijipatia jina la Baba wa Maskini.
Anawapenda binadamu wote sawa, kwamba alijitoa kwa ajili ya binadamu wote. Kwa hiyo kujitoa sio kitu rahisi. Tunajua kabisa mtu mpaka anajitoa maisha yake kwa ajili ya wanadamu, basi ujue kwamba ana kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo alikuwa na upendo.
Hali ya kujitoa kwa Baha'u'llah kuwahudumia wenye uhitaji ilikuwa ni tofauti kubwa na mienendo ya watawala wa kipindi hicho. Baadaye katika maisha alionyesha asili ya kutodumu ya ulimwengu huu wa kimwili na utajiri wake kwa kusimulia tukio kutoka utoto wake. Alielezea juu ya kutazama onesho kubwa la wanasesere wakati akiwa bado mtoto mdogo, wakati wa sherehe ya harusi ya kaka yake mkubwa.
Kwa haraka mwanasesere alianza kutembea na mmoja akatangaza, "Mfalme anakuja, andaeni viti." Hatimaye mfalme anawasili, akionekana kifalme hasa kwa madaha, na alikuwa na taji linalong'aa. Mizinga inapigwa na matarumbeta kupulizwa, na ghafla hema linajaa moshi. Onesho liliisha na dakika 20 baadaye mtu alitoka nyuma ya hema akibeba sanduku jeusi. Baha'u'llah alimsimamisha na kuuliza, "Hili sanduku kuna nini?" Akamjibu, "Kila ulichokiona, wanafalme, mfalme, mawaziri, kila ulichokiona sasa kimefungiwa katika hili sanduku."
Baha'u'llah husimulia hadithi hii kusaidia kutuelewesha maana halisi ya maisha haya ya kimwili. Muda si mrefu, mali hizi za kimwili, hazina hizi zionekanazo, vitu hivi vya kidunia, roho hizi zenye kiburi, vyote vitaishia katika mipaka ya kaburi, kama ilivyokuwa kwenye lile sanduku. Inampasa hivyo basi kila mtu mwenye upeo Kukazia macho yake juu ya kusudi la milele.
Baha'u'llah anaelezea kupitia simulizi hii kwamba uhalisia wa maisha haya ni wa kupita kwa kasi, hakuna kinachodumu. Hakika asili ya binadamu ni kwamba ndiyo tuna hali ya kimwili inayoishi duniani na kufariki, lakini pia tuna roho ambayo inatoka kwa Mungu na ni ya milele na itaendelea hata baada ya mwili kufa.
Baha'u'llah anatufundisha kwamba Mungu amempa kila mmoja roho, tabia na sifa njema kama huruma, haki na usamehevu. Kimsingi ametuumba kama viumbe bora, na kila mmoja wetu ana uwezo wa kuakisi sifa zilizotoka kwa Mungu.
Baha'u'llah husema, nimekuumba bora, ila umejishusha mwenyewe. Inuka basi kwa kile ambacho kwacho uliumbwa. Mwanadamu ameumbwa ili achangie kwenye uboreshaji wa jamii, kuendeleza ustaarabu, na namna awezavyo kufanya hivyo ni kwa kutambua kwamba yeye ni roho bora, kiumbe bora.
Tukielewa kwamba roho imeumbwa kwa mfano wa Mungu, kila mara tumuonapo mtu, cha muhimu kuangalia sio rangi ya mwili wao wala jinsia, bali ni roho. Ni kwa kupitia roho ndipo tutaelewana mmoja kwa mwingine, kujua kwamba sisi ni wamoja.
Baha'u'llah amesema, tumeumba wote kutokana na mavumbi yale yale, ili tusijipendelee sisi zaidi ya wengine. Kama kila mwanaume na mwanamke angeelewa dhana hii, watu wa ulimwengu wangeungana na usawa kati ya wanaume na wanawake ungedhihirika.
Baha'u'llah ametuletea sheria na kanuni kubadilisha, kuboresha jamii. Kabla ilidhaniwa kwamba wanawake hawawezi kufanya maamuzi, hawawezi kujifunza, lakini leo, shukrani kwa ufunuo wa Baha'u'llah, tumejifunza kwamba sisi kama wanawake tuna jukumu la muhimu la kushiriki katika jumuiya.
Wanaume na wanawake ni kama mabawa mawili ya ndege, ambayo ina maana kwamba wanadamu hawawezi kuendelea bila mabawa yote mawili. Hivyo Baha'u'llah alifanya usawa kati ya wanaume na wanawake kuwa sharti muhimu kwa ajili ya maendeleo katika kipindi hiki. Baha'u'llah alileta kanuni kuunganisha binadamu. Binadamu pamoja na tamaduni zake tofauti, makabila, mbari na desturi, wanahitaji kanuni ambazo zinaweza kuunganisha wote.
1844. Umashuhuri wa Baha'u'llah kwa wema wake na ukarimu, kwa upeo na hekima, ulienea katika mji wake. Kwa wakati huo huo, harakati za kusisimua zilianza kusambaa Uajemi nzima. Kijana mdogo akijulikana kama Bab au Lango alikuwa ameinuka kuwaamsha binadamu na kuuandaa ulimwengu kwa ujio uliosubiriwa kwa muda mrefu wa mwahidiwa wa zama zote. Baha'u'llah akawa mfuasi mahiri wa hoja yake. Ila mafundisho ya Bab yanakumbana na pingamizi kutoka kwa walio madarakani. Makasisi na serikali inampinga na inawasulubu vikali wafuasi wake. Maelfu wanauawa. 1850, uwanja wa kijeshi huko Tabriz. Bab mwenyewe anauawa katika mazingira ya kusisimua.
Baada ya kuuawa kwa Bab, wafuasi wake waliendelea kuteswa na maelfu waliuawa. Baha'u'llah alikabiliwa na shtaka lenye uongo na kibali kikatolewa ili yeye akamatwe.
Yeye alikamatwa, alifungwa minyororo, alipigwa, alifanywa atembee peku na baadaye aliwekwa kwenye gereza lililoitwa Siahchal, ambayo humaanisha shimo jeusi.
Mahali palikuwa peusi, hapakuwa na mwanga, kulikuwa na mlango mmoja tu. Palikuwa pamejaa uchafu kupindukia. Yaani huwezi kuwaza kikamilifu ni jinsi gani mahali pale palikuwa.
Baha'u'llah aliwekewa mnyororo mzito shingoni. Alama ambayo mnyororo huo uliacha ilionekana hadi mwisho wa maisha yake. Ukiangalia tukio hili la kusikitisha, moyo unauma. Watu wanasubiri miaka mingi ili mpendwa atokee, halafu wanamfanyia hivi. Lakini humo humo Siahchal, Baha'u'llah alipokea ujumbe kutoka kwa Mungu kwamba yeye ndiye mdhihirishaji wa Mungu wa siku hii.
Wakati wa siku ambazo nilikaa kwenye gereza huko Tehran, ingawa uzito wa kulemea wa minyororo na hewa yenye harufu kali viliniruhusu usingizi kidogo tu, ila bado katika muda huo nadra wa usingizi, nilihisi kitu kikitiririka ndani yangu kutoka paji la uso wangu hadi kifuani, kama kijito kiendacho kasi kikitiririka toka kwenye kilele cha mlima mrefu kabisa.
Na alisema kwamba sauti yake ilitamka aya ambazo hakuna ambaye angezistahimili muda huo. Kwa hiyo hapo kwenye hali hiyo mbaya kabisa, kipindi cha mwanga, kipindi ambapo uangavu, ambapo mwanga ulidhihirishwa ndani yake, ni ulinganishi ambao kiuhalisia ni mgumu kuudhania.
Huu ni mwanzo wa mambo mengi yajayo, na tunaweza kuona athari zake. Ufunuo wa Mungu una athari kwa dunia nzima kutoka chanzo kile.
Baha'u'llah alipitia miezi 4 ya mateso makali katika shimo jeusi. Amri inatolewa kwamba yeye pamoja na familia yake wahamishwe toka nchi yao. Akiwa mgonjwa na mdhoofu, alivuka milima ya Zagros katika kipindi cha baridi kali ya kipupwe kuelekea Baghdad. Hii huanzisha kipindi cha uhamisho ambao utadumu kwa miaka 40 iliyobaki ya maisha yake. Kwa wakati huo, ukweli wa ujumbe wake mtakatifu unabaki umefichwa. Mwaka unapita. Baha'u'llah akaelekea mwituni. Aenda kukaa mpweke katika milima iliyopo jimbo la Kurdistan. Huko anajizamisha mwenyewe katika tafakari na sala kwa miaka 2. Kwa kirefu, nikiacha nyumba yangu na kila kilichokuwemo, Na kuyakana maisha yangu na kila kinachohusiana nayo, nilielekea mwenyewe na bila mwenza. Nilizunguka katika nyika ya kujikabidhi. Ndege wa anga ndio walikuwa wenzi wangu na wanyama wa misituni washirika wangu. Kipindi hiki hutukumbusha tafakari ya Buddha katika Bodh Gaya na siku 40 alizotumia Yesu katika jangwa na kuelekea kwa Muhammad katika milima ya Nur. Baada ya muda, watu wa eneo hilo walitambua uwepo wa Baha'u'llah na simulizi za ukuu wake zilisambaa katika eneo lote.
Alipokuja hapa kwetu kwenye milima ile, mabonde na mapango, alitumia miaka 2 yenye utulivu kupita kipindi kingine cha maisha yake yote. Angalia utofauti wa hali hiyo. Aliishi maisha mabaya sana na magumu, lakini miaka yake 2 tu ya amani ilikuwa hapa. Kizazi baada ya kizazi, kumbukumbu hii bado iko hai kwenye akili za watu. Hadi leo watu bado wanaongelea juu ya hili.
Aliporudi Baghdad ni wakati wa furaha kubwa na sherehe kwa jumuiya. Na bila shaka utu wa Baha'u'llah ulivutia kila mtu. Wale waliosikia juu yake walikuja na walitaka kuzungumza naye, na wengi waligeukia kwa Baha'u'llah kwa ushauri.
Wakati Baha'u'llah alipokuwa akiishi Baghdad, watu wengi walikuja kumuona na alikuwa akiwapokea wote kwa upendo mkubwa.
Baha'u'llah alifundisha na kuongea juu ya tabia njema na juu ya uadilifu, uaminifu, ukweli na umoja na mwenendo mzuri. Alifundisha kuchagua amani, usawa na mshikamano badala ya kulipiza kisasi. Huu ndio ujumbe aliouleta.
Maneno yenye kuhuisha ya ufunuo wa Baha'u'llah yalitiririka kwa spidi ya maajabu na nguvu kutoka kwenye kalamu yake. Katika kipindi cha maisha yake, maandiko yake hufikia vitabu zaidi ya 100. Maandiko ambayo kwa sasa yametafsiriwa katika lugha zaidi ya 800. Katika kipindi chake huko Baghdad, yeye aliandika: Je, si kusudi la kila ufunuo kuleta mabadiliko katika mwenendo mzima wa jamii ya binadamu? Mabadiliko ambayo yatajidhihirisha yenyewe kwa ndani na nje, ambayo yatagusa vyote maisha ya ndani na hali ya nje.
Mungu anatuma mitume au walimu wakuu kwetu, na kila mmoja wa walimu hao amekuja na ujumbe uliofunuliwa wa Mungu. Na ujumbe wa Mungu wa leo ni ufunuo wa Baha'u'llah. Neno la Mungu lina uwezo, nguvu ya kubadilisha roho ya binadamu. Lakini binadamu anapaswa ajifunze kulitumia, ili isiwe tu kwa ajili yangu mimi, sio tu kwa ajili ya mabadiliko yangu binafsi, ni kwa ajili ya mabadiliko ya jamii yangu. Kadiri tujifunzavyo kulielewa neno la Mungu, ndio kadiri tunavyojifunza kukuza uwezo wetu kuweza kufanya jitihada kuchangia kwenye uboreshaji wa wanadamu. Hapo ndipo neno la Mungu linakuwa hai, wakati likionyeshwa kupitia huduma na ibada.
Ufunuo wa Baha'u'llah hawezi kuelezwa na maneno. Hawezi jua hata pa kuanzia. Kwanza unakubadilisha, halafu unaelimisha watoto wako na kuwakuza kutokana na mafundisho. Mahusiano kwenye familia yanaimarika. Halafu unakuza uelewa wako juu ya huduma na unataka kuwasilisha kwa jamii.
Unaona, nayapenda mafundisho ya Bahá'u'lláh ambapo yanasema kwamba sisi ni kama bustani yenye maua ya rangi mbalimbali, aina mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo tunaelewa kwamba sisi ni wamoja, na tunapoelewa kwamba tu wamoja, inatupasa basi kuufanyia kazi umoja huo. Katika jitihada za kuupata umoja huo, tunatoa huduma na kuwasaidia wengine.
Ni rahisi sana siku hizi kukazia fikra kwenye matatizo yako mwenyewe na haja zako na kuishi maisha yako kwa namna hiyo. Bahá'u'lláh anatuhamasisha kugeukia toka kwetu wenyewe na kuwafikiria wengine. Unagundua kwamba kiuhalisia furaha haiji wakati unajiridhisha mwenyewe, bali ukiwa unamsaidia mwingine au kuwasaidia kufikia kile ambacho wao wasingeweza. Na hiyo imekuwa ni mabadiliko hasa ya kifikira kwangu, kuweza kutoa huduma kwa jamii na kuwapa moyo wengine kufanya hivyo pia.
Kuna kifungu kimoja cha Bahá'u'lláh ambacho ninakipenda sana, ambapo anasema uboreshaji wa ulimwengu unaweza kutimizwa kwa matendo safi na mema, kwa mwenendo usifikao na unastahili. Hii inanifanya nifikirie, tendo gani zuri naweza kulitimiza kwenye maisha ya kila siku? Tendo gani litaweza kumpendeza Mungu ambalo naweza kulifanya kwenye maisha yangu binafsi na maisha ya jamii?
Kusudi letu la maisha kwa sasa ni huduma. Bado kuna ubaguzi wa rangi, weusi dhidi ya weupe na hata mataifa mengine. Lakini pindi wote tunapokuja pamoja na tunakuwa na mshikamano, na hii ni kuleta umoja kwenye jamii na kwenye ulimwengu.
Maneno ya Bahá'u'lláh yanakuza uelewa wa watu binafsi na kuwezesha watu katika jumuiya kujiinua wenyewe na kufanya kazi pamoja. Kitu kizuri ninachokiona kwenye jumuiya yangu ni kwamba wakati watu wanaonesha upendo na umoja na kushirikiana na wengine, wanabadilishana ujuzi wao tofauti tofauti na kujifunza kutoka kwa wengine.
Mungu amempa maarifa kila mmoja na sio kwa faida ya wachache.
Pocos individuos se beneficien de ello.
Uwezeshwaji ni kuwa na elimu, ujuzi wa mimi ni nani, wa vitu vinavyonizunguka, wa kusudi Mungu alilonalo kwa wanadamu. Pindi tutambuapo hili, tunatafuta namna ya kuwasaidia wengine kupata ujuzi huu na kuchangia kwenye mabadiliko kulingana na uwezo wao.
Bahá'u'lláh amekuja kuwafundisha masikini, kuwatibu, kuwaponya na kuwasaidia wanyonge. Bahá'u'lláh amekuja kufanya haya.
Muda wa mabadiliko umewadia. Namna za kale zimepita. Wakati kimbunga kile kilipotukumba, wengi wetu karibu tupoteze tumaini. Ufunuo wa Bahá'u'lláh ulitusaidia sana kuwa na roho ya ustamilivu. Bahá'u'lláh alipoleta ufunuo wake hapa Tanna, imekuwa na matokeo makubwa hapa kisiwani. Nguvu ya uwezo wa kimbunga haikuweza kushinda nguvu ya kiroho iliyoko ndani ya watu. Badala ya watu kupoteza tumaini, hawakutetereka, waliinuka Hii ni uthibitisho wa nje wa kile kilicho ndani mwao. Walikuwa na nguvu ya ufunuo wa Mungu ndani mwao ikiwapa nguvu kutenda. Hawakupoteza tumaini.
1863. Mvuto wa Baha'u'llah na mafundisho yake unaendelea kuwakasirisha watawala wa Uajemi. Kutokana na msisitizo wao, Sultani wa Uturuki anamhamisha yeye mbali zaidi. Kabla ya kuondoka Baghdad, Baha'u'llah anakusanya wafuasi wake kwa siku 12 katika bustani inayoitwa Rizvan katika mto Tigris. Ilikuwa hapa wakati hema lake lilisimikwa pembezoni mwa njia zilizopambwa na mawaridi, ambapo Baha'u'llah alitangaza kwa mara ya kwanza kwa halaiki kwamba yeye alikuwa ndiye yule mtume mwahidiwa wa Mungu kwa siku hii. Katika wakati huo, zama mpya katika historia ya binadamu zilianza. Kila kitu kikabadilika. Ukubwa wa mabadiliko yanayokusudiwa na Baha'u'llah hudokezwa katika baadhi ya maneno aliyozungumza juu ya siku hizo. Kile kilichofichwa sasa kimefunuliwa, na kile kilichokuwa kimezibwa sasa kimekuja. Jitume mwenyewe kuifikia siku hii, siku ambayo milango ya mbinguni imefunguliwa wazi na mawingu ya milele yamenyesha. Maneno yake huachia wimbi la nguvu za kiroho ambazo athari zake zitasambaa vizazi visivyohesabika huko mbeleni. Baha'u'llah pamoja na familia yake na wenzi wake walihamishwa kwenda ndani zaidi katika ufalme wa Ottoman. Kwanza kwenda Istanbul, halafu Edirne. Watawala walitumaini kutokomeza imani yake. Ila nguvu ya Baha'u'llah ilithibitisha kutozuilika. Miaka ilipita. Mnamo mwaka 1868 alihamishwa kwa mara nyingine, safari hii kuelekea koloni la mbali na lenye mazingira magumu pembezoni mwa ufalme wa Ottoman, mji gereza wa Akka.
Ujio wa Baha'u'llah Akka ni mgumu kuelezea. Joto, kutokuwepo upepo. Kutoka lango la baharini la mji huo wa gereza walipelekwa kupitia mitaa miembamba yenye giza. Baha'u'llah na familia yake walipelekwa gerezani, jengo chakavu lenye hali mbaya.
Walioomba walinzi wa gereza wape maji, lakini walinzi walikataa kuwapa maji wala chakula. Mwishoni waliwapatia kwa shingo upande, lakini maji yalikuwa hayanyweki. Siku hizo, kutokana na hali hizo, marafiki watatu walifariki.
Baha'u'llah ameandika kuhusu mateso yake kwenye maandiko yake matakatifu kwamba yeye alikuwa radhi kubeba uzito wa minyororo ili sisi tuweze kuachiliwa kutoka kifungoni, na aliridhia kuwa mfungwa kwenye ngome kubwa ili kuwaweka huru wanadamu, na alikunywa mashinda ya kikombe cha huzuni ili tuweze kuishi kwa furaha.
Tulikubali kutwezwa, enyi waumini katika umoja wa Mungu, ili muweze kukuzwa. Na tumevumilia mateso yasiyoelezeka ili muweze kuendelea na kustawi. Ni katika uhamisho na kifungo ambapo Baha'u'llah aliandika barua kwa wafalme na watawala wa kipindi hicho, akitangaza wazi daraja lake kama mtume wa Mungu wa siku ya leo.
Baha'u'llah aliandika barua hizi kwa wafalme na watawala wa ulimwengu kipindi cha dhama za ufalme. Hiki kilikuwa kipindi ambapo watawala wachache walitawala sehemu kubwa ya ulimwengu.
Baha'u'llah aliwaita watawala kwenye kitu muhimu sana, ni wito wa amani na kuhakikisha kwamba wenye nguvu duniani hawawanyanyasi watu wao.
Ni ajabu kiasi gani kwamba mfungwa chini ya hali ya kushtusha angewaandikia watawala na wafalme wa ulimwengu wa kipindi hicho na kutoa maelekezo ya jinsi ya kuwaongoza wanadamu kwa huruma na haki.
Ujumbe aliowapa ni kwamba mtawala anapaswa kuwasikiliza watu wake, wanapaswa kuongoza kwa kujali maslahi ya maskini na washauriane katika shughuli zote. Kanuni ya ushauriano ni jinsi ya kufanya maamuzi kwa namna ambayo inawaruhusu watu kumakinikia usakaji wa ukweli na mema kwa wote.
Kupitia ushauriano, makundi ya watu yanaweza kushiriki mawazo yao kwa uhuru. Halafu pamoja kwa nguvu ya umoja wa kundi, kupitia ushauriano tunaweza kufanya maamuzi ya pamoja. Ile kwamba tunaweza kujenga umoja kikamilifu ni zawadi ya kipekee ambayo Baha'u'llah ametupatia.
Baha'u'llah alifanya kitu cha kipekee. Ni nadra sana kuona watu ambao hawajaenda shule wakikaa pamoja na wasomi vyuo vikuu na kwa watu hao kuweza kujadili mambo pamoja ili kupata muono wa pamoja.
Ushauriano unaweza kuwa kama zana ya kuupa umma sauti. Baha'u'llah anatufundisha kwamba ni wa kila mmoja, wote tunahamasishwa kabisa kushiriki katika mchakato huu, na inahusika kwa ukaribu na upatikanaji wa haki kwenye sayari yetu, kwamba makundi yote yana haki na heshima na jukumu la kushiriki kwenye mchakato wa kiushauriano.
Tunaishi wakati ambapo inazidi kuwa vigumu kuficha ni watu wengi kiasi gani wanateseka. Kuna udhalimu kiasi gani, ni changamoto ngapi wanadamu wanakabiliana nazo. Hatutaki kuondokana na udhalimu peke yake. Kwa kweli, tunataka kujenga haki. Tunapokutana na wengine, kutafuta mikakati, ufumbuzi, njia za kukabiliana na matatizo mengi magumu ambayo tunakabiliana nayo kwenye jamii, tunapaswa kufanya hivyo kwa njia inayojenga umoja, kwa namna inayoimarisha ushirikiano ambayo hujenga makubaliano. Baha'u'llah anafundisha kwamba mlango wa haki, mlango wa roho zetu, unaotuwezesha kutofautisha ukweli kutoka ukosefu, unatuwezesha kuwa wenye haki, kuwafanyia wengine kwa njia ya usawa, ni muhimu katika mchakato huo. Kwa kweli, haki ni chombo kikubwa zaidi cha kuanzishwa kwa umoja.
Mtu sasa ana muono mpya wa nini maana ya umoja. Na pamoja na tofauti ya mila, lugha, makabila, sisi ni wamoja kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu yule yule.
Ulimwengu upo katika msukosuko mkubwa na akili za watu wake zipo katika hali ya kuchanganyikiwa. Tunamuomba Mwenyezi kwamba aweze kwa rehema kuwaangazia kwa utukufu wa haki yake na kuwawezesha kugundua kile ambacho kitakuwa na manufaa kwenu wakati wote na katika hali zote.
Baha'u'llah alitumia miaka 9 akifungwa nyuma ya kuta za gereza la mji wa Akka. Baada ya muda, viongozi wa mji walianza kumpenda na kuvutiwa naye. Hatimaye walipuuza amri ya sultani na ombi lake na hadi kumbembeleza Baha'u'llah kutoka kwenye vizuizi vya mji. Hatimaye alihamia kwenye eneo nje kidogo ya geti la mji haitwapo Bahji.
Kwa miaka 12 ya mwisho wa maisha yake Baha'u'llah aliishi Bahji. Watu wengi mashuhuri walimtembelea hapo. Mmoja kati yao alikuwa Edward Granville Browne, profesa wa chuo kikuu cha Cambridge, ambaye aliandika kumbukumbu ya mkutano wake wa kwanza na athari kubwa iliyokuwa nayo kwake.
Nilijikuta katika chumba kikubwa. Nukta moja au mbili zilipita kabla ya kufahamu dhahiri, huku moyo wangu ukitweta kwa mshangao na hofu kwamba chumba hicho hakikuwa tupu. Pale pembeni, mahali kiti kile chenye mito kilipogusana na ukuta, ilikaa sura ya ajabu mno na yenye utukufu. Macho yake yalionekana kusoma kilichokuwa rohoni mwa mtu. Hakukuwa na haja ya kuuliza ni nani niliyekuwa nimesimama mbele yake. Ndipo nilipomwinamia huyo ambaye anasujudiwa na kupendwa kwa kiasi ambacho watawala wangekionea wivu na wafalme wakatamani ila wasipate. Sauti ya upole na heshima iliniambia nikae, kisha ikaendelea. Umekuja kumwona mfungwa na mhamishwa. Tuyaombayo tu ni mema ya ulimwengu na furaha kwa mataifa. Kwamba mataifa yote yaungane na kuwa taifa moja katika imani na watu wote wawe ndugu. Kwamba vifungo vya upendo na umoja viimarishwe. Kwamba hitilafu za dini zikome na tofauti za mataifa zisitishwe. Je, kuna madhara gani katika haya? Lakini itakuwa hivyo. Ugomvi huu usio na faida, vita hivi vya maangamizi vitakwisha na amani kuu kabisa itakuja. Mei 1892. Baada ya miaka 40 ya mateso na uhamisho kwa niaba ya binadamu, Baha'u'llah alifariki hapa Bahji. Sehemu yake ya kupumzika hivi sasa pamehifadhiwa na kupendezeshwa, ndipo makao ya kiroho na mahali pa hija kwa mamilioni ya watu kote ulimwenguni. Watu wakijitahidi kwenye jumuiya zao kuweka mafundisho ya Baha'u'llah ya umoja, haki na usawa katika vitendo.
Wigo wa mabadiliko yanayoongelewa na Baha'u'llah ni mpana sana. Yeye hatoi tu wito kwa ajili ya ushirikiano katika miundo ya kijamii na katika mahusiano ya binafsi, lakini yeye anaongelea mabadiliko ya kimtazamo, kufikiria upya mahusiano kwa namna ambayo yatabeba kanuni ya umoja wa binadamu, na itahitaji ushirikiano na wengine, kujumuika na wengine na kujifunza kutokana na uzoefu, na kisha kupima mambo kwa kulinganisha na maono haya makubwa mazuri.
Muono wa Baha'u'llah ni kwamba umoja utakuja ulimwenguni. Hakika umoja utakuja kwenye kijiji. Watu wengine, mimi nikiwemo, tulihisi kwamba haiwezekani.
Kuunganisha kila mtu pamoja, kwa sababu watu wana maoni tofauti. Lakini sasa tuna uhakika kwamba muono wa Baha'u'llah utakuja kutimia. Ushawishi wa ufunuo wake sasa unaonekana katika jamii yetu. Wakati wazee, vijana na kila mtu hujadiliana pamoja, umoja wa mawazo huonekana.
Kupitia ujio wa Baha'u'llah, uwezo wa kiroho wa kila mtu hufunuliwa. Ikiwa tunafuata mafundisho ya Baha'u'llah, ufunuo wake, tutakuwa tayari tupo katika paradiso manyumbani kwetu.
Natokea kwenye jumuiya mojawapo nchini Panama, jumuiya ya watu asilia, jumuiya ambayo ilielemewa na ukosefu wa elimu. Lakini ufunuo wa Baha'u'llah ulipowasili huko, uliathiri fikra na mila, ilizalisha utofauti na mabadiliko kutoka ndani ya watu. Baha'u'llah huzungumzia juu ya jukumu la elimu, elimu ya familia, ya jamii ya watu, na kwa mara ya kwanza marafiki walielewa kuwa elimu ilikuwa ni nguzo yenye nguvu kwa ajili ya ukombozi wao. Kama ufunuo wa Baha'u'llah umeweza kuwa nuru yenye nguvu iliyoweza kubadilisha jamii kama yetu, haiwezekani kwamba inaweza pia kubadilisha jumuiya yote nyingine popote duniani?
Ujumbe wa Baha'u'llah katika siku hii una wigo tofauti na wigo za zamani, kwa maana kwamba tunazungumzia juu ya kuanzisha ustaarabu mpya, ustaarabu wa kiroho wa ulimwengu. Tunajaribu kujifunza jinsi ya kujenga aina tofauti za jamii, kuunda hasa utamaduni tofauti unaoakisi mafundisho ya Baha'u'llah, wa kujitolea kwa huduma, kushirikiana na wengine katika juhudi kubwa, kwa umoja, kufanya kazi na watu wa asili zote. Hiyo ni dhana ya dini tunayoipata katika ufunuo wa Baha'u'llah, ambayo inatuongoza kwenye hatua inayofuata katika mageuzi ya wanadamu, ambayo ni muunganiko wa jamii ya wanadamu.
Kuna historia inaandikwa. Ni historia ya maingiliano ya mwanadamu na Mungu. Mwingiliano unaoendelea duniani kote, katika vijiji na ujirani, miji na majiji, ambapo kila roho ni mshiriki muhimu. Ni mwingiliano uliojawa na matumaini na kuangaziwa na maneno ya Baha'u'llah.
Amebarikiwa yeye ambaye humtanguliza kaka yake kabla yake yeye mwenyewe.
Kwenye bustani ya moyo wako usipande chochote isipokuwa waridi la upendo.
Ninyi ni matunda ya mti mmoja na majani ya tawi moja.
Dunia ni nchi moja tu na binadamu ni raia wake.
Ni wenye nguvu mno mwanga wa umoja, kwamba unaweza kuangazia ulimwengu mzima.
Kusudi la mdhulumiwa huyu katika kuvumilia mateso na tabu, katika kufunua aya takatifu na katika kufafanua thibitisho, limekuwa si kingine bali ni kuzima moto wa chuki na uadui, ili kwamba mioyo ya watu iweze kuangaziwa na mwanga wa upatano na kufikia amani ya kweli na utulivu.